Audio Jungle. Audio Jungle.
Naam, karibu mtazamaji wa BTV katika matukio hii leo, ambapo katika ukumbi wa mikutano ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, waandishi wa habari wamekutana kujadili mswada wa sheria ya habari. Wajumbe wameonekana kuguswa na baadhi ya vifungu ambavyo hakika kwao wanaona ni kandamizi. Wapo wanaona kiasi kikubwa mswada huu haujakaa vibaya maeneo yote, japo wanaitaka kamati itakayokaa kupitisha iweke vipengele ambavyo wao kama waandishi wanaona ndivyo vinastahili kuwepo mahali hapo. Doto Emmanuel Bulendu yeye anasema mswada huu unahitaji marekebisho katika baadhi ya maeneo ambayo wameainisha na kulitaka bunge kufanya hivyo ili kumsaidia mwandishi mmoja mmoja.
Nadhani tulichokilenga sisi kama watatusikiliza na kufanya marekebisho si mengi, kwa sababu mswada huwezi kusema ni mbaya. Mimi nauona kwa zaidi ya 75% una mambo mazuri. Itakuwa imesaidia kuondoa ukakasi wa baadhi ya maeneo ya kwa mwandishi mmoja mmoja, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tafsiri zake zimekuwa za kisheria sana, hazijazingatia taaluma yenyewe waandishi wa habari na mazingira ya waandishi wa habari. Kwa hiyo kama yatakubalika, utakuwa mswada umeweza kupokea angalau taaluma inasema nini na mazingira ya uandishi wa habari yakoje.
Lakini nini mtazamo wa wanahabari wengine waliohudhuria katika mjadala huu?
Ukipitia kipengele kwa kipengele utaona yale mambo mazuri, lakini kuna baadhi ya yale ambayo tumeona kwamba yatakuwa ni kikwazo kwa waandishi wa habari. Tumejaribu kutoa maoni ni kitu gani kifanyike. Mimi nadhani serikali ni sikivu, na si kwamba, na nilichokiona ni kwamba wakati wanatunga mswada walikuwepo wanasheria tu ambao wala sio wanataaluma wa taaluma ya habari. Maana ukiangalia vipengele vingi vimekuwa na kisheria sana. Sasa kuna masuala ambayo yanatakiwa yawe kisheria na mengine, lakini haya ya kimaadili na ya professionalism kwanza na ethics haiwezi kuwa kisheria sana. Ni kuangalia the way forward ili tuweze tasnia yetu ya habari iwe ni win-win situation, kwamba serikali isionewe, vile vile waandishi wa habari kama taaluma isionewe wala isitelekezwe.
Ukitazama mswada huu wa habari kwa mwaka 2016, maeneo ambayo yana ukakasi zaidi, kwanza watu wafahamu kwamba ilianza kutokea wapi na mpaka ikafika hapa ni kutokana na zile sheria ambazo zinatajwa kwamba ni kandamizi kwa muda mrefu zikifanya kazi ndani ya taifa hili kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Wanahabari kupitia mswada huu na wadau wote wa habari wakaona sasa pengine ni fursa ya kutoka katika sheria zile kandamizi na sasa kuja na kitu ambacho kitawafanya waandishi wa habari wasifanye kazi wakiwa na manunguniko. Moja ya hilo ni sheria ya magazeti ya mwaka 1976, ukisoma kile kipengele cha 25 ambacho kimekuwa kikilalamikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba waziri alikuwa anapewa mamlaka makubwa zaidi ya kuweza kufanya jambo lolote ama kitu chochote ambacho kama kufungia chombo ama kukifuta chombo ama kusimamisha kitu chochote kisiweze kufanya uzalishaji kwa muda ambao pengine ye mwenyewe anaweza kuwa amejiridhisha kwa matakwa yake binafsi.
Kwa mfano ukiangalia kile kipengele nafikiri cha 61 ambacho kinatamka kwamba sheria ya magazeti imefutwa. Sasa kipengele kile kama ukikiangalia utaona ni kama kinatia faraja fulani kwa waandishi wa habari pamoja na wasikilizaji na watumiaji wa habari.
Moja ya vipengele ni adhabu kwa waandishi anayeandika habari ya kujenga hofu.
Yaani mtu anaposema kwa mfano itokee hapa nyumbani uchaguzi umefanyika afu ndo asema mimi matokeo yakija tutapambana nao jino kwa jino, sitakubali. Huyu mtu anatoa picha gani?
Napata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wa kupiga vita madawa ya kulevya Edwin Soko. Hapa namuuliza swali la msingi kuhusu elimu ya mwandishi. Lakini je, iwapo mtu mwenye elimu ya juu baadaye akawa na cheti cha uandishi anahesabika katika eneo gani?
Of course sheria inatamka wazi kwamba yule atakuwa ni mwanahabari, kwa sababu issue ili uwe mwanahabari lazima uwe na kiwango fulani hivi, na kiwango kile kinapimwa kwa uelewa, na uelewa ambao ni wa shule, si wa taaluma tu ya habari.
Iwapo mapendekezo haya yasipopita, nini kifanyike? Huyu hapa tena Doto Emmanuel Bulendu.
Kwanza, sheria sio msahafu. Serikali inafanya marekebisho kila mwaka, na mara nyingi bunge la mwezi wa 11 huwa ni bunge la miswada. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge ambao wako pale mjini Dodoma, kama tutakuwa nao karibu, tukawa tunapeleka mapendekezo yetu kulingana na mazingira yetu ya uandishi wa habari, bado naamini serikali itafanya mabadiliko katika sheria hizi.
Tayari mswada umeshasomwa kwa mara ya kwanza bungeni na unatarajiwa kusomwa tena mjini Dodoma Katika bunge hili linaloanza punde. Maoni mengi ya wadau wa habari kutoka maeneo mbalimbali nchini yamekwisha wakilishwa kwa wahusika, na kinachosubiriwa ni nini majibu ya haya. Maoni yetu ndiyo hayo tuliyoyatoa. Nikiripoti kutoka katika ukumbi huu wa mkuu wa mkoa, mimi ni Edmund Ruta, BTV.